Na tumerejea tena kwa mara nyingine. Asante kwa kuendelea kutazama BARAGUMU Live kutoka hapa Channel 10 kilicho bora kabisa. Na mtazamaji, kama ambavyo tulikuahidi hapo awali kwamba tutakuwa na wageni hapa katika studio yetu, na ni furaha kwelikweli kuwa na Zena Mpauka ambaye yeye anatoka taasisi ya Life Support Initiative, lakini bila kumsahau Hassan Jumanne ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi taasisi ya Amani Tanzania.
Initiative.
Nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana, karibuni sana.
Asante.
Asante.
Ndio, na kubwa zaidi tunakuzungumzia wito wa amani Tanzania. Mtazamaji, nilieleza hapo awali kwamba tuko hapa kama watangazaji na waandishi, lakini pia tuko hapa na wageni ni kwa sababu ya amani iliyopo. Laiti kama hakuna amani, hakuna mtu yoyote ambaye atafika hata ofisini na kufanya jambo lolote. Ama kwa hakika maendeleo hayatakuwepo, uhuru hautakuwepo, wala jambo la kutaka kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine hautakuwepo. Leo hii mimi na maamuzi ya kutaka kwenda Mbeya, Iringa, wapi, kwa sababu ya amani nilionayo.
Kwa kweli.
Lakini hao pia na wito wa amani hapa nchini Tanzania. Karibu. Tuanze na dada Zena Mpauka hapa. Tuzungumzie taasisi ni taasisi ya aina gani kabla tujaenda sasa kwenye wito wa amani kwa dakika chache. Karibu.
Asante. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya tele, hatimaye tumekutana kwenye kipindi hiki cha leo.
Ndio. Ndio.
Taasisi ya Life Support Initiative inabeba masuala mazima ya kijamii ikiwemo kutoa elimu kwenye jamii, hasa inalenga kwa upande wa kina mama na vijana wetu ama watoto kwenye masuala ya afya, masuala ya usimamizi, msaada wa kisheria, elimu rika, masuala ya yani inabeba masuala mazima ya kijamii tuseme, yani kwenye utoaji wa elimu ya elimu za kujikwamua mpaka kiuchumi tunatoa kwa rika zote.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Na kakangu Hassan Jumanne anatoka taasisi ya Amani Tanzania. Hii ndio imebeba jina la amani kabisa Tanzania.
Yeah.
Hii ni taasisi ya aina gani, lakini pia ina majukumu gani katika nchi yetu?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha asubuhi ya leo hadi tukuwepo hapa Channel 10 na kuweza kupata bahati pia kuitwa kwenye kipindi kama hichi. Taasisi yetu sisi ni Peace Solution Tanzania.
Sawa sawa.
Sisi tunahusika na masuala ya migogoro yote ambayo unaifahamu ya ndani ya nchi yetu ya Tanzania na nje pia kimataifa. Ni kwa sababu tuna watu ambao wamebobea katika namna ya kutoa elimu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ni migogoro aina gani? Kwa sababu migogoro iko mingi. Kuna migogoro kati ya mimi na mke wangu, mimi na mwanangu, kuna mgogoro kati ya mimi na Nelson Munema mfanyakazi mwenzangu. Ni migogoro aina gani ambayo mnashughulika nayo nyinyi?
Migogoro ya kifamilia, migogoro ya kesi kadhalika.
Sawa sawa.
Tunatoa sisi elimu kasoro mgogoro ambao tulikuwa tumesikia mtu kazulumiwa, kama kesi ishafika mahakamani, hapa tuna mamlaka, ina maana tutafuata sheria, na kwa sababu wanasheria wapo wataangalia namna taratibu za kisheria zinasemaje ili uweze kusaidiwa.
Ndio.
Lakini hii mingine kwa sababu tunashirikiana na jeshi la polisi, kwa maana tuna uwezo kuhandle, wanasema Waswahili,
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
ili wasifike msongamano kule mahakamani.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa. Hivi karibuni tumekuwa na zimekuwa zikitolewa elimu nyingi sana kuhusiana na masuala ya amani, kwamba taifa hili linahitaji amani ili tuweze kusonga mbele, kwa kila mtu kwa namna ambavyo anaweza akafikisha elimu kuanzia ngazi tofauti tofauti. Ninyi mmekuja na ujumbe gani hasa kuhusu swala zima la amani? Karibu.
Asante. Kwanza kabisa ningependa tukumbushane ndugu wa Tanzania kwamba nchi yetu ama historia ya nchi yetu tokea tangu na tangu tulipopata uhuru wetu mwaka 1961 chini ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nchi yetu ya Tanzania haina historia ya machafuko.
Ndio.
Kwa ujumla, Tanzania imebebwa na historia ndefu ya amani, umoja na mshikamano.
Na kuijengea nchi yake yenyewe hii, Mwalimu Nyerere aliiwekea misingi ya heshima na usawa. Sasa kiasi kwamba tunakoelekea tunaachana kabisa na yale zile falsafa za Mwalimu Nyerere, tunaachana na misingi ya baba wa taifa huyo alioiacha hapa kutuachia sisi kama vijukuu vyake ama watoto wake. Tunataka kuleta taratibu nyingine mpya, na wakati nchi yetu haina historia ya umwagaji damu, haina historia ya machafuko, haina historia ya mikiki mikiki vuguvugu zozote zile za uvunjifu wa amani, bali nchi hii tumebebwa na amani kwa ujumla. Tunaishi kwa amani, utulivu, upendo, hekima, usawa na heshima.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa kwa machafuko haya, nadhani kabla sijaruhusiwa kwenda mbele zaidi, ningependa kabisa niseme inatakiwa kwanza vijana wetu warudishwe kwenye history ya huko nyuma sisi tulikotokea ya nchi yetu.
Ndio. Ndio.
Kutokana tangu tulipopata uhuru mpaka leo hii, maisha yetu tulivyoishi, na isitoshe mpaka ikafikia kiasi kwamba baba wa taifa akaja kuaminiwa na baadhi ya nchi za Kiafrika kutokana na kile alichokipanda, na hatimaye kikazaa matunda, nchi hii ikawa ya amani ya utulivu, kiasi kwamba amani yetu na utulivu wakapenda mpaka kutokea nchi za wenzetu kuja kutafuta hiki kitu wenzetu wamefanya fanyaje, wametumia mbinu gani, mpaka kiasi kwamba wamefikia kuwa na utulivu na amani, heshima, busara zinatumika, usawa upo, hawaangalii huyu kijana mkubwa, huyu mdogo, huyu mzee, huyu kijana, wote tunaheshimiana. Heshima ndio kila kitu katika nchi yetu, usawa ndio kila kitu, na hatimaye mwisho wa siku tunaingia kwenye maridhiano.
Ndio.
Kwa lolote inayotokea lile, mwisho wa siku tunaridhiana, tunayamaliza kwa amani tu.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Ni unadhani ni kusipokuwepo na amani kunaweza kuwa kuna hatari gani kubwa? Unajua, ingawa mimi katika zile siku 5 nimeshuhudia, yani mara baada kwa mtu kae ndani, hadi ndani ya moyo wangu nilikuwa sina amani. Pesa ninayo, lakini mazingira ya kupata imetupitisha, lakini kwangu mimi imekuwa ni kama ni fundisho la kuona thamani ya amani nini. Kusipokuwa kuna amani, ni mazingira gani tunaweka katika nchi? Nchi tunaweka katika mazingira gani?
Ndugu mtangazaji, awali mwezi wa 10 I think tulikuja hapa kwenye kipindi cha radio na tukanazungumzia kuhusu masuala ya amani hususan kwa vijana. Niliwahi kusema kitu kimoja, vijana ni wepesi sana
Ni wepesi kurubuniwa.
kurubuniwa, yani kusema, yani amini kwamba kushawishiwa ili wakajaa kwenye mazingira ambayo watu wanahitaji, kwa sababu mtu ambayo aliyopanga jambo akija kukushawishi wewe na wewe yakikuingia kwenye moyo wako, na wewe utamshawishi mwenzio. Lakini ikija kutokea tatizo, yule alokushawishi umuone, anadhurika nani? Ni wewe ulioshawishiwa, na bila kufikiria. Ukiangalia machafuko yaliyotokea hapa nyuma wakati tu kwenye swala letu la kuchagua kupiga kura,
Mchakato wa uchaguzi.
miongoni mwao sio wale ambao walikuwa wanasema wanaingia barabarani, ni vijana wetu kwa miamko wao bila kufikiria, na kwa sababu nyuma ishatangazwa na serikali kwamba unapoamka nyumbani nenda kwenye kituo chako cha kupiga kura, piga kura, matokeo utasikia nyumbani. Una haja ya kukaa pale. Unapokaa pale, na maana pale unafanya ni machafuko pale, kwa sababu wewe si sheria.
Wewe huhusiki na masuala yale, wewe unahusika kumchagua unaompenda. Ukishamaliza toka zako, rudi nyumbani, utasikiliza matokeo kwenye vyombo vya habari. Lakini vijana wetu wameshawishiwa, wameingia barabarani, na mwisho wa siku walozurika ni wengine, wanaoshawishi wao kazi yao, wao wanaingizwa mapesa tu. Na vijana siku zote tunawaambia wanatakiwa wabadilike. Nchi yetu Tanzania, hakuna nchi yenye rutuba kama hii Tanzania. Hata nyumbani kwako ukipanda matembele yanaota, hujakuwa na familia yako. Chochote unakipanda kinaota. Leo siku 5, I mean ni siku 4, 5 kidogo kukafueni. Hela unayo, lakini duka lifunguliwe. Ukiuliza watu wameingia barabarani. Ni kuharibu nchi yetu. Wakati sisi tangu miaka ya nyuma huko wazee wetu walivyochukua uhuru hakujawahi hata kuchomana na mkuki. Mwalimu Nyerere katoka zake kaenda kachukua uhuru, amekuja Tanzania, hadi hivi leo tuna heshima. Na sisi Tanzania ndo tunaongoza kuwapa misaada nchi zetu za jirani.
Ndio. Hapo hapo tuangalie.
Yes.
Wanasema binadamu akikaa sio vyombo kama kabati. Ukivipanga vyombo kabatini, ukivipanga umevipanga. Kwamba havigongana. Binadamu wanaweza wakatofautiana pia.
Yes.
Wakati tunazungumzia amani, lakini lazima tuangalie hata katika ndoa kuna visababishi ambavyo vinapelekea kuleta migogoro kwenye ndoa.
Yes. Ndio.
Vipo. Sisi tumeelewana hivi?
Yes.
Tuwaeleze pia ni mambo gani ambayo yanapelekea uvunjifu wa amani. Si tuko sawa? Si tunataka amani?
Yes.
Kwamba sisi tunataka amani.
Yes.
Nimetolea mfano kwamba hata kwenye ndoa kuna visababishi ambavyo vinapelekea amani ndani ya ndoa.
Vyombo vikagongana.
Kuondoa kabisa na watu wakatengana.
Yes. Yes.
Ni mambo gani hasa ambayo yanapelekea amani kupotea?
Utaanza mmoja.
Karibu.
Kwanza kabisa mi naonelea kwa upande wa vijana wetu, haya magenge magenge ama makundi wanayaweka, unakuta mtu ameamka nyumbani hana, yani haoni la kufanya, haoni nifanye nini. Yeye anachoona kwamba tu niende kijiweni. Kijiweni pale anaenda kufanya shughuli gani? Sasa pale vile vijiwe ndio vinazua mambo mengi sana. Vile vijiwe vinaitwa vijiwe vile vinazua mambo mengi sana. Mimi kama mimi ninachoona, shughuli za kufanya kama alivyosema kakangu hapa, shughuli za kufanya zipo. Tunarudi kule kule kwenye shughuli tunazozifanya kwenye taasisi zetu sisi.
Ndio.
Masuala ya elimu, elimu za malezi, elimu rika. Kutokana kwanza tunatakiwa sisi wazazi ama walezi tunapoishi na vijana wetu kwanza pale nyumbani, kila stage anayofikia kuna elimu yake anatakiwa umpe. Kwanza kabisa tuishi nao kirafiki hawa watoto wetu, tusiishi nao kama watoto wetu, tuishi nao kama rafiki zetu. Tusiwabane sana, tuwaache kwa namna fulani kama wawe na uhuru, wajiachie, wajikute nao, wajikute wana usawa fulani.
Kujiachia sasa, tunaenda kwenye vijiwe kule sasa. Tukiachia sasa tunaenda kwenye vijiwe kule.
Hapana.
Kuna maana gani?
Yaani hapo una maana yako, unamaanisha kwamba unapomwachia wewe na kama na kauhuru fulani, jikuta naye ana usawa. Kwanza unamshirikisha mambo fulani fulani ya kwenye familia, ushirikishwaji huo unamshirikisha kwenye masuala ya kifamilia. Pili, unatenga muda mara nyingi wa kukaa na kuongea na kijana wako. Unamuelezea jinsi dunia jinsi inavyokwenda, jinsi tulikotoka kule, tulipo na tunakoelekea.
Lazima mtoto umpe mwelekeo wa maisha. Bwana, hapa unajua sisi tulikotokea si wazee wenu ilikuwa hivyo. Lazima umpe history kama hizo tunazosema tangu tulivyopata uhuru mwaka 1961. Baba wa taifa alifanya hili na hili na hili na hili. Sasa wewe hata kama hujasoma lakini una idea fulani kama mzazi kwamba bwana, sisi bwana tulikuwa tunafuata mila na tamaduni zetu za nchi hii. Ni heshima, mkubwa kumheshimu mtoto, mtoto kumheshimu mkubwa, Mtoto wa mwenzio kumuona ni wa kwako. Angalau vijana wa sasa au wazee wa sasa wanasema kwamba mtoto wa mwenzio mkubwa mwenzio. Hapana. Yaani hapana, mimi napinga hilo. Inatakiwa kwanza ujali kwamba mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Aya, mtoto utakapokuwa unampa elimu kama hizo hapo na elimu kwamba hapo umri uliofikia sasa hivi huo, kama sasa hivi mwanangu hapa sasa unafikia umri sasa huo wa balehe. Sasa kwa umri wako anatakiwa ufanye mambo haya na haya na haya na haya. Asubuhi umeamka, saidia kazi za nyumbani, na kazi za nyumbani haziangalii mtoto wa kiume wala wa kike. Umeona? Unachoona cha kusaidia wewe saidia. Kama unaona kuna kupika, labda kutenga maji ya moto ya kuoga, labda kuna kuchemsha chai unywe na wenzio, kama kwenda dukani, labda kwenda sokoni, jumuika na wenzio. Cha msingi tu mfuate mlezi wako ama mzazi wako, mama kumekucha au baba kumekucha. Haya, kuna majukumu gani hapa? Unampa mwongozo kijana. Sio unamwacha tu afu unaanza kumlalamikia kwamba akiamka tu asubuhi yani yeye ni kupuyanga tu. Hujampa mwelekeo.
Kuna kijana ambaye amemaliza chuo ambaye anaamini ana uhuru wa kufanya mambo yake, yupo huko na anashinda analalamika hakuna ajira yoyote ambazo kufanya
Kwa kijana ambaye amemaliza chuo kwenye masuala ya, yani ndio nakwambia hivyo, misingi ya mtoto inatakiwa unaanzia chini. Alafu huko anakoelekea mpaka anafikia kwenye masomo, kama yuko chuo, kama yuko shuleni bodi, Yani huko sasa kuna mipangilio yake, na ndio ile mipangilio tunayosema huku chini.
kulingana na msingi ambao amewekewa huko chini.
Na hiyo mingine lazima ataibeba mtoto kwenda nayo huko anakoelekea. Utampa mwelekeo kwamba unakokwenda huko hutakuwa na baba wala na mama, utakutana na walezi ambao ni walimu wako. Umeona? Wale watakachokufundisha wasikilize. Utazingatia masomo. Umezingatia masomo, kuna masomo yasiyo yanaita stadi za kazi. Yani hata kama hujapata ajira, kuna ujuzi unaopewa kule chuoni kwamba hata wewe unaweza ukafanya kitu fulani ukajipatia pesa zako. Ukapewa elimu ile kuhusiana na masuala ya uchumi. Umetoka chuoni hujapata ajira bado, wakati unasubiria ajira, basi sio umekaa tu na kwenda kujitenga vijiweni. Fanya shughuli za nyumbani kama kumekucha, umemaliza hapo, angalia shughuli ya kufanya. Kama kuna eneo kubwa, tengeneza bustani yako. Kila siku mitaani mboga zinatembezwa na wamama wetu huko, na ndio ajira zao sasa hivi, na wameamua kujiajiri. Kwa hiyo una bustani tu haijaanza hata kushamili vizuri, watu washakuja wateja wanataka pale mboga.
Anasema na degree moja yeye anauzaje mboga?
Hapana. Hilo swala unajua ndugu mtangazaji, inatakiwa kwanza tunarudi kule kwenye malezi ya watoto wetu, kwamba kila kitu akione kwamba hiki yeye kinamfaa. Unajua kuna watoto wanaolelewa katika malezi yani yale yeye anajikuta kwamba mimi ndo sasa mimi yani mtoto wa mjini, siwezi kubeba mboga, siwezi kufanya usafi ndani, au sigeli yupo au siboi yupo. Umeona kwamba mimi hizi shughuli za ndani hazinihusu. Ili beseni la mboga mimi siwezi kubeba mimi nikatembea nalo nikaenda kuweka hata pale kijiweni napoenda kukaa kupiga story na wenzangu, nikaa na mboga zangu nikawa nauza. Siwezi kutengeneza bustani mpaka shamba boy awepo atengeneze bustani. Hiyo kitu ndo inadumaza watoto wetu. Mweke mtoto kwamba akajikuta yeye kila kitu kinamfaa kufanya, linalofaa kufanya afanye, shughuli yote ambayo inamfaa kufanya afanye. Na hii vile vile sisi wazazi wenyewe inatakiwa, yani kwenye mazingira yako pale nyumbani, kwenye mazingira ya nyumbani usimlee mtoto kulingana na hali uliokuwa nayo.
Ndio.
Kama una kipato basi changanya shughuli za kufanya pale nyumbani.
Sawa sawa.
Umeona?
Ndio.
Changanya shughuli. Kama endapo wewe ni wa ofisini lakini nyumbani ukikaa weekend basi jishughulishe kwenye masuala ya bustani. Unasema hatimaye hizi mboga zikishaanza kustawi vizuri tu wateja watakuja, na kama mteja hakupatikana basi sisi wenyewe tunazipeleka sokoni hizi.
Sawa sawa. Ndio. Hii sio kwamba nani atamfunga paka kengele. Hapana. Wala sio kwamba tunamsema mzazi au tunamsema kijana, hapana. Hii ni kwamba tunakumbushana kwenye mambo mbalimbali ambayo tunapaswa kuwajibika. Huenda tumefika hapa kwa sababu kuna sehemu hatukuwajibika.
Ni kweli.
Si umenipata eh? Ndio maana tunagusa mpaka kwa upande wa wazazi.
Kwa sababu mzazi siku hizi unaona yuko busy kutafuta pesa tu, anaamini msingi wake mkubwa akishalipa hela kwa kijana, kijana atajifuga mwenyewe. Unajua kuna kulea na kufuga, eh? Mnyama huyu ng'ombe huyu anafugwa, lakini binadamu siku zote huwa analelewa.
Yes.
Analelewa katika misingi mizuri, sio kumpa chakula naenda huko anakoelekea kwingine afu ujue anakwenda kufanya nini. Kundi hili la vijana linapaswa kufahamu nini hivi sasa, ikiwa tumepita katika nyakati ambayo mimi naamini kwamba ni fundisho, lakini pia tumeona pia hadi serikali yenyewe imesema ni muda sasa wa kuleta maridhiano ili tuweze kuridhiana. Najua miongoni mwa maridhiano hayo yatahusu michakato mbalimbali ambayo inahusu vijana ambao kwa idadi kubwa tumeona pia walijitokeza barabarani wakiwa na mabango yao wengine. Lazima tuweke wazi hili ili tujue tunakwenda kutibu. Vijana wanapaswa kufahamu nini hasa kuelekea ikiwa serikali yao imeshaonyesha mwelekeo, na tumeshuhudia kuna wizara ya maendeleo ya vijana tayari imekwisha undwa.
Ndugu mtangazaji, malezi pia wanachangia. Kwenye familia yako, mtoto unapomzaa, anapofika umri wa miaka 4, utamgundua yule mtoto ana haiba gani ya michezo anayocheza. Mwingine anakuonesha ishara ya football,
Ndio.
mwingine atakuonesha ishara ya driver, mwingine atakuonesha ishara ya kuchora, kadhalika. Sisi wazazi tunakuwa hatuna ufahamu kwamba mtoto wako kipaji chake ni nini, na hili ni kosa, kwa sababu tunapenda sana kuachia mabinti wafanyakazi wa ndani. Yeye anakuja, unamlipa mshahara, anaweza kumwangalia mwanao kipasavyo,
Ndio.
analipata mshahara wake mwisho wa mwezi, lakini je, future yake yule mtoto anavyocheza naye pale mchana, wewe wakati upo kazini, yeye si ndo anamuona na yeye si anatakiwa kufahamisha wewe.
Ndio.
Sasa haya ndo anakuja yule mtoto anapokuwa kuanzia la kwanza hadi la saba, la saba hadi form 6, atachaguliwa kwenda chuo. Yale malezi ya huku chini, ina maana atapanda nayo ya juu kwenda nayo chuo. Ndo haya yanakuja kutokea, kwa sababu leo unamfahamisha kijana kitu, neno la amani.
Sawa sawa. Tuna sekunde chache tumalize.
Okay, neno la amani kwa ajili ya nchi yetu na we mwenyewe.
Ndio.
Leo sisi tunapambana kwa kugombana, lakini kuna mabeberu ndo kwanza wanachochea ili waje kuvamia, waje kama kwa Muammar Gaddafi. Lengo lao kwamba sio wanatupambanisha, wao wapate kufaidika na mali zetu tulikuwa nazo. Leo mnakwenda barabarani, mama kabla mjakwenda barabarani alikuwa na fikra kuweka wizara kamili ya vijana.
Kwa nini tunawatazama sana watu hao tukidhani kuna watu wanaofanya hivi? Kwa nini tusijiangalie sana sisi wenyewe ndani kwanza?
Of course ni kweli
Kwa sababu haya mambo hayana ushahidi wa moja kwa moja haya.
ushahidi hakuna, lakini miamko ya watu unajua kabisa mtu, kwa sababu sisi hatujazoea vitu kama vile vya kukaa barabarani, hatujazoea vitu kama vile
Ndio. Sawa sawa.
kabisa. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna mtu yupo nyuma yake,
Sawa sawa.
japokuwa hatuna ushahidi. Vyombo vya sheria ndio vinatakiwa vitoe ushahidi, lakini kwa maono, kwa sisi binadamu ambao sisi ni raia wema na tunashawishi ili nchi yetu iwe na amani.
Ushahidi huo. Yeah, ni kweli. Ndio. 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 Shukrani sana.
Yes.
Mtazamaji, kutoka hapo naelekea 92.9 Magic FM na mjadala huu ndio utaendelea huko katika radio 92.9 Magic FM kwa upande wa Dar es Salaam. Lakini pia na ujumbe hapo kutoka kwa Ramadhan Mbuzi kutoka Temeke anasema amani ndio muhimili mkuu wa taifa letu, amani ndio shibe, ndio kila kitu, na washauri wa Tanzania tusiwe na mihemko, tuache tamaa. Asante sana kwa kuja na niwashukuru sana kwa ujumbe huu muhimu kabisa sana sana Dazena Mpauka ambaye anatoka taasisi ya Life Support Initiative, lakini pia Hassan Jumanne ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi taasisi ya Amani Tanzania.
Asante.
Na ameeleza hapo kwamba wao pia ni wasuluhishi wa migogoro mbalimbali. Kwa hiyo nadhani hata migogoro ndani ya ndoa, ndani ya jamii, taasisi, ukimwita atafanya kazi yake.
Yes.
Ana wataalamu kwelikweli wengi kuliko wasuluhishi.
Yeah.
Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, tunapata marudio ya asubuhi njema, tutarejea baadaye.
Wapo wengi sana.
Asante sana.